Gilly Bonny Online TV.
Ndiyo, ndiyo. Mwenyeji wetu. Mwenyeji.
Karibu sana mheshimiwa.
Habari za Msomera?
Salama kabisa.
Ujambo kabisa.
Sijambo, shikamoo.
Marhaba.
Karibu sana.
Asante, asante.
Karibu mjisikie nyumbani.
Yaani leo nilikuwa Ngorongoro, watu wako mbio wanakuja.
Ndio. Kwa kweli ni wengi ndugu wanakuja, watu wanapiga simu, watu ni wengi. Hata na wengine leo tunawapokea ndugu zetu ambao tuliwaacha.
Kweli. Nimewaaga pale.
Ndio, ndio.
Tena na mashaka serikali itatushinda kuwapokea, maanake wako wengi.
Kwa kweli ni wengi sana.
Haya, tuambie toka umefika unajisikiaje kwanza?
Kwa kweli najisikia vizuri sana.
Ndio.
Mwanzo hatukujua kama itakuwa hivi. Lakini niseme tu kwamba itoshe kwa fidia ambayo serikali ilitupa, kwamba ilitosha tu ukajitafutia eneo lako lingine ukaanze maisha yako mengine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini serikali imetupa upendeleo mkubwa.
Oh, ndio.
Hizi nyumba tulizopewa hatuchukulii kama ni fursa, hatuchukulii kama ni fidia, kwa sababu fidia tayari tulishapewa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tumepewa nyumba ambaye ina eka 2. Pia tumepewa mashamba ambayo ni eka 5 kwa kila kaya. Hali ya hewa tumekuta ni nzuri, sio baridi, sio joto. Kwa hiyo hata watoto haiwasumbui.
Ndio.
Asubuhi na mapema unatoka umevaa nguo yako ya kawaida.
Ndio.
Kwa kweli ni shukuru sana, nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Oh, nzuri sana.
Nimshukuru sana Waziri Mkuu kwa kuendesha zoezi hili kwa ukaribu sana.
Ndio.
Nimshukuru hata na mkuu wa mkoa amekuwa na sisi kila muda.
Ndio, ndio.
Mama yetu hapa mkuu wa wilaya amekuwa ukaribu sana na sisi.
Ndio.
Na kuna mama mmoja simjui vizuri anaitwa sijui Joyce, ni wa mamlaka.
Sawa sawa.
Yaani amekuwa serious sana na sisi.
Ndio.
Inapotokea issue yoyote anaichukulia uamuzi hapo hapo na kutusaidia. Kwa kweli ni washauri sana ndugu zetu ambao tumewaacha kule. Wakati tunaondoka walikuwa wanatulilia kwamba ni kama tunapotea. Lakini tumefika huku tunasikitika, tunawalilia wao kwa sababu bado hawajajua hatima yao. Na nikwambie tu Waziri Mkuu kwamba kuna upotoshaji mwingi sana.
Ndio.
Tulipokuja huku tumepiga simu, wengine wanasema katika grupu la kwanza tulizokuja kuna watu tayari watatu wamegongwa na nyoka wamefariki, na wanasema kuna ng'ombe 10 wameliwa na wanyama wakali. Wengine wanasema kuna ng'ombe wangu walipofika tu Makuyuni pale wote wamekufa, lakini ng'ombe wangu wako hapo wote ni wazima, mbuzi wangu wako pale wote ni wazima. Kwa hiyo kuna upotoshaji mwingi wa kudanganywa.
Ndio.
Kwa hiyo kama wanahitaji uhakika zaidi, ningependa tu serikali labda iwape nafasi ya kuja kuangalia kwa macho yao. Kama watarizia basi waje. Ndio.
Maji yapo?
Maji yapo, maji ni ya kutosha.
Ndio.
Huduma ya maji inaendelea kwa sasa hivi. Kuna vituo vya bomba kila baada ya mita 400 vinafungwa karibuni, lakini kwa sasa hivi maboza yanaleta maji hapa, ni maji mazuri ambayo hata wenyeji tuliowakuta wanayasifia mno, hawakuwa nayo mwanzo.
Ndio. Haya maeneo ya kuoshea na kunyweshea mifugo.
Kwa sasa hivi tunawanywesha ng'ombe pale juu, lakini wanashughulikia kutengeneza vituo vya karibu kwa ajili ya ng'ombe. Ng'ombe kila siku. Kule Ngorongoro tulikuwa tunawanywesha ng'ombe, inapita siku moja uwanyweshi, siku nyingine ndio unawanywesha. Lakini huku tumekuta maji ni mengi, kila siku inabidi wanywe maji. Yaani ni wenyewe wanaacha. Tukiamua kuwapa maji nyumbani, tukiamua kuwapa maji sehemu ambao wanatakiwa kuopewa, maji ni ya kutosha kwa kweli.
Mama Samia oye!
Mama Samia oye! Huduma ya umeme ndio hii hapa. Ilikuwa ni ndoto kwa Ngorongoro, sidhani kama ingetokea. Lakini mpaka tumeamua kuanzisha fursa ya biashara hapa, tumeona
Umeshaweka duka? Jamani, naona duka hili. Ngorongoro ilikuwa hakuna kibali cha kuweka duka.
hakuna vibali kabisa. Yaani ulikuwa ukitaka kutengeneza hata choo chako unashangaa askari washafika. Yaani ukitaka kufanya kikubwa zaidi ni mshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa tumepata uhuru, mtu umepata hatima ya maisha yako.
Ndio.
Mtu unaweza ukafikiria kufanya chochote ambacho unataka kufanya, lakini kule hamna uhuru wa chochote.
Huyu ndio Mama Yoyo.
Huyu ndio mke wangu mpendwa na watoto naye wawili.
Na kwa kweli sitegemei kama nitatafuta mwingine tena, ananitosha.
Mtoto wa kwanza darasa la ngapi?
Mtoto wa kwanza yuko Babati kule kwa bibi yake, yuko shule za private.
Ndio. Ndio, ndio.
Wa pili ni mdogo, ana mwaka mmoja na nusu anaelekea.
Oh, vizuri. Lakini hapa si umekuta shule?
Ndio, ndio. Shule iko karibu kabisa hapa. Kuna watoto wa ndugu zangu ambao nilitangulia nao.
Au ndo huyu?
Ndio huyu baba yake na mama yake wako njiani, tunawapokea leo.
Hebu njoo, njoo, njoo. Ehe.
Kuna huyu na dada yake yupo pia,
Ah, njoo, njoo, njoo bwana. Wewe unaitwa nani? Muniri.
anaitwa Morondi.
Morondi.
Yes.
Darasa la ngapi? La sita. Umekuta shule? Umeshaanza kwenda shuleni? Oh, vizuri sana. Hongera eh? Ndio. Ndio, ndio. Kwa hiyo baada ya kuwa umefika hapa na umepata nyumba, unadhani kuna changamoto nyingine ambayo unataka serikali tufanye tuboreshe zaidi?
Changamoto tu ombi langu kwa serikali ni kwamba iendelee kuwaelimisha ndugu zetu waliobaki kule.
Tuwaelimishe.
Tuwaelimishe na sisi pia tutaendelea kuwaeleza, na vile vikundi ambavyo vinatoa upotoshaji wasiwasikilize. Serikali iwape nafasi, sio kwa wale tu ambao wamejiandikisha, hata wale ambao hawajajiandikisha wapewe fursa ya kuja kuoneshwa maeneo haya. Kama mtu anatamani kwenda kujihakikishia na macho yake, aje baadaye aseme kweli eneo ni zuri, nimeliafiki. Kama alioni hajaafiki basi sawa.
Ndio.
Ndio.
Oh, vizuri sana.
Sawa sasa.
Mimi kwa kweli kupata ushuhuda kutoka kwako.
Ndio.
Ni kweli ulichosema kwamba tulipokuwa tunaanza kuhamasisha watu wajitokeze kwa hiari yao, wako watu walikuwa hawataki kabisa na walikuwa wanafanya kazi ya kuwahamasisha wengine wasiondoke.
Ndio. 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 Kabisa ni kweli.
Lakini nyie mlioanza awamu ya kwanza kuondoka na kuja hapa, ujumbe wenu mnaofikisha kule kule tumeanza kuona, kwa sababu idadi sasa imekuwa kubwa.
Ndio. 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 Kabisa kabisa.
Tumeona pia hata diwani wa EASI amejiandikisha.
Wako waliokuwa wanatupinga, nimesikia wameenda kujiandikisha. Nilikuwa nawasiliana na afisa tarafa Ngorongoro. Walikuwa wanatupinga na kutukemea kabisa, nyewe waandeni nendeni. Lakini nimesikia jana wameenda kujiandikisha na nimewaunganisha na afisa tarafa.
Ndio. Oh, vizuri sana.
Ndio.
Kwa hiyo tukuombe basi na wewe uendelee kuambia huku hali ilivyo, na tumeshajenga mtandao hapa.
Ndio, ndio. Ndio. Mtandao wa simu uko hapo juu na wamepata vijana fursa.
Ndio.
Kuna vijana wetu wawili wanalinda hapo.
Ndio, ndio.
Kwa mawasiliano tunapata.
Kwa hiyo wameshapata ajira tayari.
Ndio, wameshapata ajira, ni mtandao wa Airtel tuko nao hapo, na mitandao mingine wametuambia watajenga katika kituo ambacho TTCL itajenga na wao watajenga pale.
Oh, kabisa. Ndio.
Na huduma ya benki nimesikia itafika, kuna wakala mwenyekiti wetu amepewa pale.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo saa nyingine itakuwa haitulazimu kwenda kutoa hela Handeni mjini, tutakuwa tunatoa huduma zote hapa hapa.
Hapa hapa.
Ninaamini Msomera itakuwa ni sehemu kubwa.
Ndio, ndio.
Ndani ya miaka 3 siipatii picha itakuwaje.
Safi kabisa, safi kabisa.
Asante.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkuu wetu wa wilaya wa hapa, leo tumekuja na waziri wa maliasili mlioko hapa. Tuliamua kuja hapa kwenye makazi haya ya ndugu yetu ili tupate kusikia amefanya, ametoka, amefika, amepata uzoefu gani, lakini pia kama kuna changamoto yoyote ile. Kwa kweli anasema kila kitu kinaenda vizuri, na ameanza kutumia fursa kufanya biashara, kuwahudumia wenzake walioko hapa. Hizi ndio fursa ambazo kule Ngorongoro zilikuwa hazipatikani. Umeshapata hati?
Ndio, tushapata hati, tusha saini na mke wangu.
Ndio.
Kwa kweli tunashukuru sana kwa hilo.
Vizuri. Kule ulikuwa uruhusiwi kujenga nyumba ya kuwezeka bati ya tofali. Ukijenga ilikuwa unaamua tu wewe mwenyewe. Lakini serikali kwa mapenzi kabisa, na hii ndio azma ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwamba hataki hata aliyoko huko, pamoja na kwamba alivunja sheria, hakutaka tena kumharibia kitu chochote. Tunafanya tathmini ya nyumba yako ulionayo, lakini pia tunajua thamani, tunakulipa, tunakusafirisha, na wewe mwenyewe utaondoka na vifaa vyako vyote unavyotaka vya ujenzi, ili uje ongeze maboma hapa na huduma nyingine zote. Kwa hiyo haya aliyosema ni sahihi, na kwa kweli nitafurahi ukirudia tena Salamu kwa Mheshimiwa Rais ili naye akusikie.
Kwanza kwa majina naitwa Richard Sane Tobiko Ole Mokoro. Nipeleke sana salamu zangu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nimuombe sana zoezi hili angalau hata litakapokuwa limeendaenda na yeye aje tutoe shukrani zake kwake. Tuna shukrani nyingi sana za kumpa. Kwa kweli ni upendeleo wa kutosha, niseme ni upendeleo wa kutosha. Sidhani kwa fidia ambayo mtu amepata angelalamika, hata kama angepewa hivi vitu, asingepewa hivi vitu, asingelalamika. Kwa hiyo ningemwomba mama yetu atapopata nafasi aje Wanamsomera tumpe shukrani zetu za dhati. Kwa kweli Mungu aendelee kumbariki, na kura zetu sio za kuuliza kwa kweli. Kura zetu sio za kuuliza. Tunashukuru sana na tunampenda sana mama yetu. Ndio.
Haya, mtoto muendelee vizuri, tunawatakia maisha mema. Tutaendelea kuwatembelea. Mkuu wa mkoa yupo, mkuu wa wilaya yupo, timu ya wizara ipo, waziri wa mifugo hapa ndo ameshafungua kituo, ameleta wataalamu wake wawili. Ukiwa na shida moja kwa moja kwa wataalamu wa mifugo. Afisa kilimo yupo kwenye kata hii na kijiji cha Msomera yupo. Kwa hiyo hapa sioni kama mna shida yoyote ile.
Kwa kweli.
Na ujumbe wako ni mzuri na utakuwa umeshafika. Kwa hiyo muendelee na wewe endelee kuwatia moyo.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.